Mwanamke kiuchumi. Mimi kama Maryprisca mbunge, lakini kama taasisi yangu ya Maryprisca Women Empowerment Foundation, kwa umoja wetu, hapa ni ofisi mbili tofauti, ofisi ya taasisi na ofisi ya mbunge, tunaandaa tamasha, sijui niseme ni shindano, nimeita Mama Ntilie Festival, kwamba sasa ninaenda kumkuta mwanamke mama ntilie yule wa chini. Maana mama ntilie tumetofautiana. Kuna mama ntilie wenye uwezo mkubwa, mtaji wake wa 300,000 5, lakini namtaka yule mama ntilie wa chini ambao wengi tunawatumia huko mitaani, labda kwenye magereji. Kuna mama ntilie pale analisha mafundi gereji, kwenye saiti, kwenye miji mipya inayojengwa kuna mama ntilie wanatembeza vyakula mle kwenye saiti, lakini kwenye stendi kuna mama ntilie wale wadogo, kwenye maeneo ya hivyo, kwenye masoko kuna mama ntilie wale wadogo. Hii sasa ni zamu yao. Nimesema mimi sio mbunge wa wapiga kura, mimi ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo sasa ninaenda kwa wale wanawake mama ntilie wadogo, na hii nitaifanya kwenye majimbo yote. Nitatembea jimbo moja mpaka lingine kuhakikisha nawapata angalau mama ntilie 100 kwenye ile wilaya, kwenye lile jimbo. Tutafanya pale mashindano ya kupika chakula cha kiasili, kila mmoja ataonyesha ufundi wake, lakini mwisho wa siku haya majiko ya gesi ambayo nimeshagawa mengine huku, na wao pia nitawapatia. Kila jimbo nitaacha majiko 100. Lengo naendelea kuunga mkono, kumpa sapoti jambo la Mheshimiwa Rais la nishati safi, kutumia nishati ya gesi badala ya kutumia mikaa na kuni, ili tuponye misitu yetu, tuponye vyanzo vyetu vya maji, tuyaponye mazingira yetu. Kwa hiyo hii itakuwa chachu, maana wale wenzetu kila leo wanapikia kuni ama mkaa. Kwa hiyo kwa kumpatia jiko hilo la gesi, ninaamini tutapunguza sana matumizi ya kuni na mkaa kwa jamii yetu, na wale watakuwa sasa mabalozi kwa wenzao, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, basi ninaweza tena kurudi na kuongeza idadi ya wanawake wa kuwapatia haya majiko ya gesi. Na sitaishia tu kuwapa majiko ya gesi. Kwanza tutafanya kama vile kufahamiana, kuwekana karibu, kutambuana, kila mmoja aweze kufahamu kwamba huyu ni mwakilishi wetu ndani ya bunge, lakini kuna Mheshimiwa Rais ambaye tuna jambo letu 2025. Hawa akina mama lazima tuwa entertain, tuwaelekeze. Kwa hiyo ninaenda kuwaelekeza wapi kwamba jamani, tukae mkao wa kula 2025 tukampambania Mheshimiwa Rais Samia. Ndio hapa tunapokusanyana sasa, tupike vyakula vyetu vya kiasili, tufurahi kwa pamoja, alafu mwisho wa siku tunapeana hayo majiko, wataondoka nayo, lakini na kamtaji kidogo hivi ambako ataongeza hata kilo 5 za mchele ili kumwongezea mtaji na kumfanya kuendelea kujitegemeza kiuchumi. Kwa hiyo hii Mama Ntilie Festival ninaitarajia kufanyika hivi karibuni, mwezi wa 9 mapema kabisa nitaanza kupita wilaya moja mpaka nyingine. Wanawake wote wa mkoa wa Mbeya tukae mkao wa kunipokea, mnipokee tuweze kufanya haya yetu, tujiimarishe kiuchumi, tujipange kwa kishindo cha kuacha familia na kwenda kutafuta kura za Dr. Samia. Tutafute hela sasa ili 25 tukafanye kazi ya kutafuta kura.